Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV hivi punde ni kuhusu mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji nchini CGF Tobias Andengenye amefanya mabadiliko ya baadhi ya makamanda wa mikoa hapa nchini. Makamanda walioguswa na mabadiliko hayo ni kamishna msaidizi mwandamizi wa zimamoto SACF Hamisi Telemkeni, aliyekuwa mkuu wa kitengo cha Monitoring and Evaluation makao makuu Dodoma, anakwenda kuwa kamanda wa zimamoto na uokoaji RFO mkoa wa Tanga. Kamishna msaidizi mwandamizi wa zimamoto SACF Goodluck Ulio, aliyekuwa kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji RFO mkoa wa Tanga, anakwenda kuwa kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro. Aliyekuwa kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji RFO mkoa wa Iringa, kamishna msaidizi mwandamizi wa zimamoto SACF Ambwene Mwakibete anakwenda kuwa kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza. Nafasi yake inachukuliwa na mratibu msaidizi wa zimamoto ASF Isabella Mbwago. Vilevile mratibu msaidizi wa zimamoto ASF Jumbe Kondo anakwenda kuwa kamanda wa zimamoto na uokoaji RFO mkoa wa Njombe. Pia aliyekuwa kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa zimamoto ACF Philbert Mvungi amehamishiwa makao makuu ya zimamoto na uokoaji Dodoma. Jeshi la zimamoto na uokoaji linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa makamanda wa zimamoto na uokoaji mikoa na wilaya katika suala la kinga na tahadhari dhidi ya majanga na makombozi. Imetolewa na msemaji wa jeshi la zimamoto na uokoaji Joseph Mwasabeja. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.